Nataka tupunguze. Mtakumbuka wakati tunapita leo kwenye hizo karakana zetu, tunapunguza maelezo mengi kwamba sisi tunaweza kufanya moja, tunaweza tukafanya vile. Hapana, tumetaka ufundi badala ya kuzungumza, matokeo ya ufundi wetu ndio yaweze kuzungumza. Yaani vitu vinavyofanywa na karakana vyetu ndio viweze kuzungumza badala ya sisi kuweza kuzungumza sana kuzungumza sana. Hapa wamepita vijana walikuwa wanaonyesha fashion show, watu wa mavazi. Sasa zile nguo walizovaa zimetengenezwa na fani ile ya ubunifu, ushonaji na teknolojia ya nguo. Sasa nataka yale mavazi yazungumze zaidi badala ya kusema sisi tunaweza kushona, tunaweza kushona. Hapana, tunatoka tunapoona aseme nguo hii niliyovaa mimi nimeshona kwenye karakana yangu, shati niliyovaa mimi nimeshona pale kwenye karakana, badala ya kusema mimi nashona shati, nashona gauni, afu hatuoni. Sasa huko tunaondoka na ndio maana wakati tumepita nimeasisitiza sana hayo, na wale ambao tulikuwepo tukipita kwenye fani ya kiyoyozi, kuna modo ndogo imetengenezwa, kuna jokofu limetengenezwa kwa kushirikiana kati ya walimu na wanafunzi. Jokofu lile chuo cha Pwani wamepewa maelekezo kwamba ni lazima watengeneze jokofu ambalo tunataka VETA kupitia chuo cha VETA Pwani ikaweze kutatua changamoto ya kuhifadhi mazao biashara. Na kwa kuanzia jokofu lile limejenga kwa ajili ya kwenda kuhifadhi zao la parachichi ambalo linalimwa katika mikoa ya Njombe, Mbeya nafikiri na Iringa kidogo. Sasa kazi hiyo imepewa VETA kupitia chuo cha Pwani, na mradi huo utakapokamilika sasa VETA itakaa na Wizara ya Kilimo kwamba sasa sisi VETA tunaweza kutengeneza majokofu. Sasa VETA watakuwa wazalishaji wa majokofu ambao watakwenda kutibu tatizo hilo au changamoto hiyo ambayo inawakabili wakulima wa Tanzania. Kwa hiyo kazi wamepewa fani yetu ya majokofu. Sasa tumeondoka kwamba sisi tunatengeneza viyoyozi. Mnapotengeneza viyoyozi mnafanya nini? Tunataka tuone. Ndio jokofu ambao sasa wanaendelea kutengeneza. Kama watu walipita watakuwa wameliona. Lakini pia chuo chetu cha Pwani kwa kweli naupongeza sana uongozi wa chuo cha VETA Pwani. Inayo iko simu hapa, iko kwenye mchakato. VETA tunakwenda kuunda simu za mkononi. Na hivi tunavyozungumza imeshapita hatua kadhaa, imeshapita TCRA. TCRA nafikiri ndo taasisi ni nani ya mawasiliano ya taifa TCRA. Na kwa tayari wameshapata kibali na wameshapewa namba, wanasema ni code number ya kutambua kwamba namba hii ni simu ambayo itakuwa inatengenezwa na VETA. Kwa hiyo imeshaanza na iko kwenye hatua za mwisho. Na hiyo simu sisi kwenye vikao vyetu tulishaishuhudia, unapiga unatuma na message. Wale ambao walipita kwenye karakana watakuwa walibahatika kuiona. Sasa hii maana yake ni nini? Hatuwezi kusema sisi tunafundisha umeme mdogo wa electronics, sisi tunafundisha electrical installation. No, mnapofundisha mnafanya nini?
Kwa jina ninaitwa Mwalimu Haji Sinani, ni mwalimu wa fani ya refrigeration and air conditioning au kwa Kiswahili ni majokofu na viyoyozi katika chuo cha VETA Pwani. Niko pamoja na mwalimu mwenzangu Mwalimu Victor Ngoi. Tumetengeneza hii modo ya jokofu ambalo litakuwa lina kazi ya kuhifadhi thamani ya zao ya parachichi kwa kushirikiana na wanafunzi, lakini pamoja na fani zingine zilizopo hapa chuoni kama fani ya umeme, ya welding, lakini pia fani ya maabara, electronics. Tumeshirikiana nao katika kukamilisha utengenezwaji wa hili jokofu. Jokofu hili ni agizo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wetu wa VETA CPA Anthony Kasore, baada ya kutembelea nyanda za juu kusini, akakutana na changamoto ya uhifadhi wa zao la parachichi. Kwa ile changamoto alichukua, na alipokuja kutembelea kwenye chuo chetu cha VETA Pwani, kwa kuwa tunafanya refrigeration and air conditioning, alitupa jukumu la kutengeneza modo ambayo itakwenda kutatua tatizo la uhifadhi na utunzaji wa thamani wa zao la parachichi ambako inalimwa kwa wingi sana katika mikoa ya Njombe, Mbeya, Iringa na mikoa mingine yenye baridi kwa wingi. Kwa hiyo hii tulianza nayo ni modo kwa ajili ya utunzaji wa zao la parachichi. Kama tukifanikiwa kukamilisha, baadaye ndio tutatengeneza majokofu makubwa Kwa ajili ya uzalishaji na utunzaji wa mazao ya parachichi kabla ya kupelekwa nje kwa biashara. Hii mashine yetu au zao la parachichi linatakiwa litunzwe kwenye ubaridi wa sentigredi 4 mpaka 8, isishuke hapo. Ikishuka hapo ina maana yanaweza akaganda yakaharibu ubora wake, lakini pia ikizidi sentigredi 8 pia inaweza yakaharibika upesi. Kwa maparachichi ambayo yameiva kwa jokofu letu inaweza ikayatunza kwa muda wa wiki 2 na zaidi, lakini maparachichi mabichi yanaweza akatunzwa kuanzia mwezi mmoja na zaidi. Kwa hiyo hii kwa sisi tunaona kama ni fursa ambayo itakwenda kutatua changamoto ya wakulima wa maparachichi nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Abdurazak Rashid Abdallah, ni mwanafunzi wa VETA Pwani, na hapa tuna mfano wa jokofu. Jokofu hili tumelitengeneza sisi wenyewe kwa material yanayopatikana hapa hapa chuoni, na lina faida kubwa sana katika jamii yetu. Haswa jokofu hili tumelitengeneza maalum kwa ajili ya matunda, mfano wa matunda ya maparachichi, ambapo ukimpa mkulima ana uwezo wa kukaa na maparachichi yake kwa mwezi hata miezi 2 bila ya kuoza. Kwa kukadiria parachichi lililoiva linaweza likakaa wiki moja bila ya kuoza, na parachichi ambayo halijaiva linaweza likakaa ndani hata mwezi mmoja au miezi 2 bila ya kuoza. Kwa hiyo ni faida kubwa sana katika jamii yetu, na sisi wanafunzi tumeliunda jokofu hili kwa dhumuni hilo, kuleta faida katika jamii yetu hii ya sasa. Na kama tunavyoona friji letu hili limeundwa katika component nne muhimu ambazo kuna compressor, condenser, kuna evaporator iko ndani na kuna metering device. Hizo ni component ambazo zikiundwa kwa pamoja zinaunda kitu kinachoitwa refrigeration. Na hapa hili jokofu letu lina ufanyaji wake wa kazi, na hili especially kama unavyosoma hapa ni kwa ajili ya kuhifadhia maparachichi. Na maparachichi kitaalamu wenyewe wanasema limehifadhiwa ndani ya nyuzi joto 4 hadi 8. Kwa hiyo hii ni digital thermostat. Hapa ndo tunapojua kwamba humu ndani ubaridi wetu umefikia nyuzi joto 4, basi itafanya ndio kama ikifika nyuzi joto 4 itazima friji ili mradi isizidi, yani joto, yani ubaridi wa humu ndani usizidi kuharibu yale maparachichi. Na ikizima joto likizidi hadi nyuzi joto 8 kuendelea, itakapofika 8 ikitaka kuendelea inajiwasha ili mradi lile joto lipunguzwe tena liwe katika isizidi nyuzi joto 4 hadi 8, isizidi kati hapo. Kwa hiyo hapa ndani kuna maparachichi ambayo tunahifadhi kama tulivyosema. Kama tulivyosema, maparachichi haya yana uwezo wa kukaa ndani ya wiki bila ya kuharibika. Kwa hiyo unapompa mkulima kitu kama hichi, kifaa kama hichi, anapovuna mazao yake mengi kwa kiasi kikubwa, hataweza kuuza kwa siku hiyo hiyo, basi ataweza kuweka humu na kuuza kwa kidogo kidogo, ili mpaka inafikia hiyo wiki mazao hayo yatakuwa yameisha na bila kuharibika. Kwa hiyo haya maparachichi yetu yameiva kama mnavyoona, yameiva, na hapa tunakadiria ndani ya wiki tunaweza tukakaa nayo bila ya kuoza maparachichi haya.
Naitwa Hamis Ali Salum, ni mwalimu wa ufundi katika kitengo cha Electrical Installation chuo cha VETA Pwani. Ni mgunduzi wa simu hii unayoiona, ambapo hii ni simu ambayo kwanza ni touch screen tumeitengeneza. Kwa hapa ilipo tumeitengeneza katika level ya design ya module, ambapo tumeshiriki katika assembly ya component moja moja, kuanzia mifumo ya power pamoja na mifumo ya chipset na kila kitu. Tumeshiriki kuassemble hiyo pamoja na operating system ina operate ndani ya hii simu. Mfumo wa operation wa hii simu sio kama mfumo wa operation wa simu zingine ulizozoea kwamba ni Android au nini. Mfumo wa operation wa hii simu tumetengeneza wenyewe.
from ground. Na simu hii ni mpaka sasa ni prototype ambayo bado iko katika hatua za utengenezaji, ambapo mpaka sasa ni moja moja design. Maana ukiangalia hata ile thickness, hata ule ukubwa wake ni nene kidogo tofauti na simu tulizozoea, ila bado ipo katika utengenezaji. Tunataka tufike katika chip level design, tutaidesign kuanzia chini, kuanzia kwenye chip level itakuwa katika format ya kawaida kama size za simu tunazotumia, size za mkononi. Mpaka sasa ina uwezo wa kupiga simu, kutuma na kutuma SMS na pamoja na kupokea simu pamoja na kupokea SMS kwa functionalities za awali ambazo tumezifikia.